Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine tena tunamshukuru Mungu, bado tunaendelea na ujumbe wetu unaosema jambo wasilolijua watu wengi kuhusu matendo mema. Leo ni sehemu ya 6. Sehemu ya 5 nilikuwa naongelea katika eneo la kukemea, kuonya, kukaripia pamoja na kukosoa. Na nikakwambia kwamba kuonya, kukemea, kukaripia na pamoja na kukosoa pia ni matendo mema. Lakini nikafafanua kwamba wewe unayefanya matendo mema katika eneo la kuonya, kukaripia, kuonya pamoja na kukosoa, utakutana na mambo matatu. Namba 1 nimesema utasifiwa na kupongezwa na kutiwa moyo, lakini hata kupokea shukrani. Lakini namba 2 nikasema unaweza ukafanyiwa vituko, unaweza ukateswa, unaweza ukaumizwa, wakati mwingine hata kuuawa. Lakini namba 3 nikakwambia unaweza katika kufanya hivyo unaweza ukashangaa kukawa tu kimya, hauoni mtu kukupongeza wala hauoni mtu kukutesa, kukawa tu kimya. Kwa hiyo utegemee kukutana na mambo hayo matatu. Lakini katika siku ya leo, na tulikuwa tumesoma ile Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2, na wakati Mungu anaposema kemea, onya, karipia pamoja na kufundisha. Lakini siku ya leo tunaendelea katika eneo lengine. Eneo lengine ni hili ambalo mtu yeyote ambaye anatenda matendo mema anatakiwa afahamu kwa mapana na marefu. Katika huku kutenda mema, kuna wakati wewe unayetenda mema unaumia, ila unayemtendea mema anajisikia vizuri. Nini kinachosababisha uendelee kutenda mema hata kama unaumia? Kinachosababisha uendelee kutenda mema hata kama unaumia, yule unayemtendea mema anajisikia vizuri. Katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 7, Mungu anasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa kuwa wewe unapanda mema, hata kama unaumia, unaangalia unachokipanda wewe mbona ni chema, unachokifanya wewe mbona ni chema, utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Na utavuna ni kitu gani? Utavuna amani moyoni, utavuna kupokea shukrani kwa yule mtu unayemsaidia, utavuna kujisikia vizuri, utavuna kujisikia amani baada kutimiza agizo la Mungu. Kwa hiyo usiangalie yale maumivu unayoyapata unapomsaidia mtu, unapomtendea jambo jema mtu, angalia matokeo utakayoyapata. Hata shambani tunapolima, tunapokuwa tunapalilia, kweli kudamka asubuhi saa 11 tunawahi shambani, inakuwa kama ni maumivu fulani hivi, inakuwa kama ni mateso fulani hivi. Lakini tunaendelea kufanya hivyo kwa sababu tunajua kabisa mwisho wa siku tutapata mahindi, tutavuna, mwisho wa siku tutapata mazao. Unaweza kuwa umelima karanga, maharage na vitu vingine vyovyote au alizeti, lakini unaangalia mwisho wa siku kivuna, utapata alizeti, utaenda kukamua mafuta, yatakusaidia katika matumizi ya familia yako nyumbani. Kwa mfano, unaweza kawa unapita barabarani, huo kwa mguu au una baskeli au uko kwenye bajaji au kwenye pikipiki au kwenye gari. Lakini unaweza kumuona mtu ameanguka mtaloni, labda ameanguka pikipiki imemminya au gari imemminya, na unaona kabisa unaweza ukamsaidia, au unaweza ukaita watu mkashirikiana kumsaidia huyo mtu ambaye amebanwa labda na gari au na pikipiki. Kipindi kile unaiinua ile pikipiki ili umtoe mtu aliyeminywa na pikipiki, unakuwa unaumia. Kwa hiyo unapokuwa unaumia, isiwe sababu ya wewe kuacha kumsaidia yule mtu, kumtendea mema. Endelea kumsaidia kwa sababu Mungu amesema apandacho mtu atavuna. Hasa unajua kabisa unapomsaidia wewe, utakachovuna ni kwamba yule mtu atakushukuru. Utakachovuna ni kwamba Mungu atakufurahia. Utakachovuna ni kwamba utajisikia amani moyoni. Na utakachovuna kitu kingine, ndugu jamaa na marafiki watakapogundua wewe ndio uliyemtoa kule korongoni alipokuwa ameangukiwa na pikipiki, au alipokuwa ameminywa na gari alipoanguka, au alipokuwa anatembea akaanguka akaumia, akazimia. Kwa hiyo watakapogundua wewe ndio umemsaidia, ndugu zake watakupongeza, watakuona ni mtu wa maana, watakuona ni mtu wa thamani. Kwa hiyo zile pongezi, zile shukrani zitakufanya wewe ujisikie vizuri.
Na watu watakuwa na kutazama kwa jicho zuri. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine, kwa mfano unauguza mgonjwa, labda ni mama yako au ndugu yako au jirani yako, lakini wakati huo utakuta kama ni mfanyabiashara, utakuta biashara mazingira ni magumu sana, wateja wamekuwa wa kupatikana kwa mbinde, mauzo ya labda yamkini mauzo yameshuka, sio kama vile ambavyo unauzaga kila siku. Lakini unaangalia una mgonjwa ambao unamuuguza, labda ni mtoto amelazwa, labda ni mzazi, labda ni ndugu yoyote ambaye unakuwa unamuuguza. Hasa kipindi kile wakati hela inapatikana kwa shida, na wakati huo huo unatakiwa ulipie gharama za hospitalini, unakuwa unaumia, unakuwa unaumiza sana kichwa, unafikiri mengi, unawaza mengi, unatafakari mengi, lakini bado unaendelea kumsaidia yule mtu ambaye amelazwa, ambaye anaumwa, unaendelea kutafuta hela kidogo kinachopatikana, unakuta hata kitoshelezi, unajinyima, unamsaidia yule mgonjwa ili aweze kutibiwa. Kwa hiyo usiangalie maumivu unayoyapata, angalia faida utakayoipata baada ya kumsaidia huyo mgonjwa kumlipia gharama za hospitalini. Lakini pia unaweza ukawa unasomesha mtoto, anaweza kawa mtoto wako, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa rafiki yako, mtu yeyote ambaye unakuwa unamsomesha. Kipindi kile unamsomesha, kama hela inakuwa inapatikana kwa shida, utakuta hata mahitaji nyumbani unakuta hela haitoshelezi, lakini ni wakati huo huo unakuta unapigiwa simu na walimu wa mtoto ambaye yuko shuleni, wanakuambia, "Hey, mzee, wakati wa kulipa ada umefika, ulikuwa umelipa awamu ya kwanza, sasa hii awamu ya pili ndio muda umefika, natakiwa ulipe. Ujitahidi ufanye mapema mzee." Unaona, unapoambiwa hivyo unakuta ukiangalia mazingira yako hela yamekuwa nayo ni magumu. Kwa hiyo unafanya juu chini, unatafuta hela kwa udi na uvumba, wakati mwingine unajinyima sana ili umlipie mtoto ada shuleni. Kwa hiyo usiangalie hayo maumivu unayoyapata wakati wa kumlipia ada, angalia yule mtoto atakavyoendelea vizuri baada ya kusoma, angalia yule mtoto atakavyokushukuru baada ya kusoma. Ameni, ameni. Uwe na wakati mwema. Asante.